Ni baada ya kufanya uchunguzi na vitu mbalimbali, tukajiridhisha naye na tukaamua kumpatia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Nafikiri unaweza mkajiuliza Joburg Classic Wear labda imeanzia wapi? Joburg Classic Wear imeanzia South Africa. Ukienda Johannesburg kuna maeneo mengi tu ambayo tulianza nayo. Sana sana unaweza kwenda pia, kuna eneo moja kama mtashafika South Africa, nafikiri wengi mshafika waandishi, wanaita Mayfair. Ukifika Mayfair ukiulizia Joburg Classic Wear utaikuta pale. Na ukienda sehemu moja wanaita Midrand, ukiulizia karibia na Mall of Africa utaikuta Joburg Classic Wear. Kwa hiyo tulianzia South Africa, sasa tumeamua kuja Tanzania, na tunakuja Tanzania yani kivingine tuseme. Hatutaka kuja kujaribu, tumekuja kufanya kazi. Na ndio maana tulipomwona Marioo tukaona yeye muziki wake umepenya, hata sisi kwa kupitia Marioo tutapenya kufika mbali kwa Watanzania wote. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, wako wengi wanafanya biashara hizi, lakini sisi tuna vitu hivi viwili. Kwanza tuna kitu kinaitwa choice. Pili, ubora. Sasa je, ubora ule tutawekaje kwa watu? Kwa kupitia Marioo na sisi tukishirikiana, Joburg Classic Wear itafika mbali, na kwa kupitia pia nyinyi waandishi, kwa sababu bila waandishi hakuna kinachokuwepo. Waandishi tunawategemea sana katika biashara hii. Sisi tunafanya choice na tunauza nguo, wenzetu wanauza nguo hawafanyi choice. Kwa hiyo ukitaka choice ya nguo, njoo Joburg Classic Wear. Hatubahatishi. Tupo kwa ajili ya kazi, tupo kwa ajili ya kufurahisha Tanzania, tupo kwa ajili ya kufikia kila mmoja hapa Tanzania. Basi nafikiri leo tuko Sinza hapa, mnaona leo tuko Sinza, ni duka letu. Unaona hapa Joburg Classic Wear limetulia, ukiingia huko ndani chochote unachokitaka utakipata, lakini chenye jicho la tatu. Maana jicho la tatu maana kwamba ni zaidi ya wale wenzetu. Sisi hatudhani, hatubahatishi, ni zaidi ya wale wenzetu. Kutembea kote huko Kariakoo, wapi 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 wapi, lakini ukifika Joburg Classic Wear ndiyo nyumbani kwako. Kitu kingine, maduka haya unayaona hapa Joburg Classic Wear, unaliona hapa leo Sinza. Tuna tawi jingine liko Kariakoo. Ukifika pale Kariakoo kuna Joburg Classic Wear nyingine. Ukienda Tabata Bima utaona kuna bango kubwa pia limeandikwa Joburg Classic Wear, ile nao ni mali yetu. Ukienda Kinyerezi mwisho utakuta pia kuna Joburg Classic Wear. Na ukitoka hapa uende Dodoma utakuta kuna duka jingine kubwa Joburg Classic Wear, na bado kila mkoa tutaufikia. Kilichopo hapa sasa, huyu bwana mnaona hapa Marioo sio mgeni kwenu, kwa sababu na imani show zake si vijana si wazee, kila mtu anasikiliza nyimbo zake. Usiposikiliza nyumbani kwako, basi utasikiliza kwa jirani. Usipopiga kwenye redio yako, basi redio ya jirani itapiga nyimbo ya Marioo. Sasa kwa nini tusimtumie huyu kwa kama brand? Kwa nini tusimtumie huyu kama kwa ambassador wa maduka yetu? Kwa huyu bwana Marioo ni brand ambayo kuna wengine walikuwa hawajaiona, lakini sisi tumeona thamani yake, na ndio maana tukamchukua kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear. Popote ukienda South Africa, maana ukiona Joburg Classic Wear umemuona na Marioo. Ukienda nchi yoyote ile, ukiona nembo ya Joburg Classic Wear ujue umemuona Marioo. Sisi tusha supply muziki wetu sehemu nyingi sana. Kuna watu wako Uingereza wanaagiza mizigo kutoka kwetu sisi. Kuna watu wako Marekani pia. Na mnapojua Marekani mnasema sio kwa taifa la mbele, lakini wanaagiza kutoka Joburg Classic Wear. DHL tunafanya kazi kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo hii ni brand ambayo wengine hawakuiona. Sasa sisi tutaitumia kuwa ambassador wa maduka yetu ya Joburg Classic Wear kuanzia leo na kuendelea. Na bado tuna zawadi yake kwa waandishi tutaonyesha atakapomkabidhi, maana sisi hatuuzi nguo tu, bali tuna mambo mengi, tuna package kubwa kama Joburg Classic Wear. Kingine cha kuwasaidia ni hivi, hii Joburg unaiona hapa, tunauza nguo, lakini hatukabidhi ambassador nguo, kwa sababu kuna wenzetu wanakabidhi nguo kwa maambassador. Sisi tutakabidhi gari ya thamani kubwa kwa ajili ya heshima ya ndugu yetu Marioo kama mwanamuziki bora mwaka huu.
Tunashukuru sana. Leo ataongea naye kidogo, alafu tutakaribia maswali kwa watu wote waliokuja hapa siku ya leo.
Napenda sana kuwashukuru mara kwa mara.